Watu wa Mungu, Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Tumekutana tena kwa neema ya Mungu katika ibada ya leo. Kwa hiyo hebu mshukuru Mungu kwa maneno machache binafsi. Tumshukuru Mungu, tumwambie tuko hapa. Baba, asante sana. Asante Mungu. Asante, tumekuja mbele zako sababu tunakupenda. Tunakufanyia ibada hii tangu mwanzo ya sifa na kuabudu kwa sababu ya upendo wako. Nakushukuru Mungu. Tubariki sisi sote. Uwepo pamoja nasi, mwalimu mwema, kitufundisha na kutukumbusha na kutuongoza kwamba wewe ni Mungu wetu. Nalibariki na neno lako Yesu. Bariki na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Amen. Tumpe Yesu makofi ya kutosha. Haleluya. Nitanena sana juu ya maongozi na juu ya baraka. Na mara nyingi itagusia sana watumishi wa Mungu. Na ni jambo la baraka sana. Ni jambo la heshima. Ninachojua ni jambo hili. Kila mtumishi ameitwa kwenye nafasi yake. Hata kama wote ni wachungaji, lakini kila mtu ukimsikiliza ana neema Mungu aliyempa. Hatutafanana. Ni sawa si sawa? Angalia madaktari wanaotutibu sisi miili yetu ya damu na nyama. Hawafanani, japokuwa kwa ujumla wanaitwa ni madaktari. Awe ni dokta bingwa, awe ni dokta bingwa wa upande gani, wote wanaweza kuitwa madokta, madokta bingwa. Lakini ili ujue ni dokta bingwa upande gani, mpaka umsikilize. Watumishi tumeitwa katika mwili wa Kristo. Na hii nataka kuongea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ukinielewa ni jambo la baraka. Hatufanani, lakini roho ni yeye yule. Hata karama, vipawa, vipaji havifanani, lakini roho ni yeye yule. Kwa hiyo nataka kuongelea juu ya roho ya maongozi na roho ya baraka na kumiliki. Roho ya maongozi na roho ya baraka na kumiliki. Watumishi, ukipambanua hivyo vitu viwili huwa vitakuhusu wewe na kanisa lako. Mungu hawezi kukuita wewe alafu unaokoa watu. Ndio maana ndani ya kanisa wanatokea wainjilisti, wanatokea walimu, wanatokea washuhudiaji, wanatokea maongozi, wanatokea masaidiano. Na wanapoleta watu ndani ya kanisa baada ya watu kuokoka, wanapaswa mtumishi, neema ya Mungu ambayo Mungu amemwita ijifunua katika ulimwengu wa roho, kuanza watu kumiliki na kubarikiwa. Iko hivi, kitabu cha Mwanzo, ndio maana Mwanzo, na nitakwambia kwa nini Mwanzo. Tuko tayari ndugu zangu? Kitabu cha Mwanzo sura ya 12, tumtafute mzee Ibrahim. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mambo mengine yatajieleza. Tunaenda sawa jamani? Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Hapa ni Mungu anaanzisha wito au sio wito? Si ni wito eh? Haya. Nami nitakufanya we kuwa taifa kubwa. Cha kwanza Mungu anamwambia atamfanya kuwa taifa kubwa. Leo ningekuambia hivi, umeitwa na Mungu kwa sababu ya kukusanya roho za watu. Si ni sawa? Na saa ingine nakuahidi huduma yako ni kubwa, maana yake utaletewa roho za watu nyingi. Huwezi kuletewa roho za watu nyingi alafu huna uungu mpana wa kulisha hao wana wa Mungu. Kwa mfano, huwezi ukawa na watoto wengi alafu huna shamba la kuwalisha au huna mtaji wa kuendesha maisha ya hao watoto, si watasambaratika? Ni sawa, si sawa? Lakini ukiwa hata kibinadamu tu kaona maboma, wazee wetu walikuwa wanaoa wanawake wawili watatu, na mama zetu wale wanapata uzao. Acha sasa hivi wanapata uzao, wana watoto 8, 12, 15. Mungu anamjalia uzao, lakini watoto wote wanakuwa, mama wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wakizaa wote ni zaidi ya watoto kama 20 na kitu au 30, na wote unakuta wametulia kwenye boma. Kwa nini? Kwa sababu kuna utoshelevu wa chakula, wa maongozi. Ni sawa, si sawa? Lakini nenda angalia wa baba ambao wameoa wote wanne watatu, wanne watatu au wawili, alafu watoto, mama akapata watoto wengi, alafu wale watoto hakuna chakula ndani. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Watoto wale wanafanyaje? Wanasambaratika. Kwa nini wasambaratike? Si kwamba ni wajinga, hawana mlo, hawana maongozi ndani. Hata kama maongozi yapo, chakula hamna, wataondoka waondoki. Ndio maana unaona leo makanisa mengi, watu wengi wanaenda hivi, wanaenda hivi. Unaweza ukawaita waasi. No, sio waasi. Mwangalie baba aliyepewa hao watoto ana chakula kiasi gani, amepakwa mafuta kiasi gani. Na umsikilize, sio mafuta tu kuwatisha watu. Ana anointing ndani yake ya Roho Mtakatifu kiasi gani, na watu wanapata majibu kiasi gani. Ukielewa hivyo, wewe ukijifunza hiyo, geuka polepole, mtafute Mungu, mwambie kuna vitu nimepelezea sijavipata, nitavipataje? Ukae na Mungu muda wa kutosha, kama mama anayenyonyesha, uanze kupewa ramani ya kuelekezwa namna kuvipata kwenye ufalme wa Mungu, ndipo Mungu ataanza kukupa watoto wakakaa. Unaanza kunielewa? Twende, utanielewa polepole. Usikimbilie kanisa kubwa wakati ambapo wewe mwenyewe haujafika vio vya kibibilia, hujafika vio vya kibibilia vya kiungu wa Mungu. Acha hivi ninavyosoma, vya kusoma huku na mimi nimesoma. Nimesoma kama vio vya nje, nikapata na degree yangu, nikapata diploma, nikapata degree yangu ya theolojia. Lakini pamoja na hiyo, na ukija nyumbani kwangu utaona nimepiga picha na wazungu na Waafrika na certificate niliyopewa ambao serikali inajua kabisa huyu mtu amepitia. Kwa hiyo hata mahali popote huwezi kuwa kiongozi wa nchi halafu hata elimu tu ya theolojia huna. Ikitokea jambo utaanza kuhojiwa, wewe umesoma chuo gani? Sije ukaharibu watu. Wanadamu nao wanataka hivyo. Kwa hiyo ninavyo. Na ukishamaliza hivyo au mnaendelea na hivyo, Mungu anaanza kukuandaa kutokana na wito ulioitiwa. Kutokana na wito ulioitiwa. Sasa ule wito ndio namata. Ndio, na ule wito hauendi tu mpaka ng'ambo ya pili. Unaenda step by step. Na kila step ina mapito yake. Ndipo uje ufikie kwenye kiwango ambacho Mungu anataka uwe na maelfu ya watu, alafu yakae bila fujo, yakae bila faraka, yakae yakiwa yanabarikiwa, yakae yakiwa yanamwabudu Mungu moja, bila kujali vyeo vyao ndani ya kanisa, bila kujali nafasi zao.
Wakiingia ndani ya kanisa namna hii, hawaangalii mzee wa kanisa ni nani, pastor ni nani, nani ana mali nyingi, nani ana kiwanda, nani anafanya serikalini, nani anafanya kwenye kampuni. Wakiingia ndani ya kanisa, iwe ni mbunge, iwe ni waziri, iwe ni mfanyabiashara mkubwa, iwe ni mtoto, iwe ni mwanasekondari, iwe ni mwanachuo, wakiingia ndani ya kanisa hawaangalii vile vyeo vyao wanaviweka pembeni, usomi wao wanaweka pembeni, wanaingia kama watakatifu wanaoitwa na Mungu, wanakuja kumwadhimisha Mungu aliye hai. Unaona Mungu anawahudumia kama watoto wake. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hawa ndio walio bora, ndio anayependezwa nao. Hajasema juu ya vyeo. Kanisa linapoingia, umeitiwa kanisa la maelfu, lazima upakwe mafuta, mafuta ambayo uungu wa Mungu, ubaba uko ndani yako. Na huwezi kufikia tu kwa sababu unasoma maandiko. Unaufikia pamoja na kusoma maandiko kutoka mwanzo mpaka Revelation. Unapata maandiko ya baada ya kuyajua, Mungu anaanza kukupitisha kwenye vyuo vyake vya ulimwengu wa roho, akufundisha hatua moja baada ya nyingine. Kama anataka kupanda tunda la roho, maana yake watu mmojawapo ni la upendo, maana yake utachukiwa kwanza. Na unapochukiwa unatakiwa kuwapenda wanaokuchukia. Alafu ushinde ule mtihani, ndipo hilo tunda lije pap ndani yako. Haiwezekani, naweka msingi kwanza. Haiwezekani umepewa watu 5, watu 10, watu 20 pastor, alafu ghafla wanaanza kukugeuka, alafu unaanza kuwatafutia maandiko, hautafika. Wanatakiwa wakikupiga wewe ulie mbele za Mungu, uwaombee rehema, utubu, ujisachi wewe, waambie yamkini kinywa changu huenda bado ni kichafu, kinywa changu hichi Mungu huenda kiko sawasawa na Isaya. Maana Mungu anamuitaga mtu kwanza kabla hajaanza kumtengeneza. Unaitwa kwanza. Nenda muulize mzee Ibrahimu alipoitwa, tuliposoma sasa hivi, hakuwa amepewa vipawa vyote, hakuwa amepewa karama zote, alipewa tu ahadi ya kuitwa, na baada ya kuitwa akapelekwa kwenye nafasi, akapelekwa mahali Mungu anapotaka. Alipotakiwa kufika hapo ndio akaanza kukutana na mitihani yake. Unanielewa kitu nasema? Ninaeleweka vizuri? Unaanza, angalia cha kwanza, angalia wito wako kwanza. Kama wito wako ni kukusanya roho za watu, be careful. Kuwa mwangalifu sana. Utakuletewa watu, ama Mungu atachagua ni maskini sana, ama wana nafasi na mwingine hana, watakuja. Alafu Mungu ndio anaanza shule na wewe na kuangalia. Kuna watu watakupenda na Mungu atasababisha hivyo. Watakusaidia kulipa kodi ya nyumba ama hiki na kile, kusaidia watoto wako. Alafu Mungu anaangalia kwenye moyo wako, umeweka Mungu zaidi ama umewaweka wale watu na kuwapenda. Akiona umemweka yule mtu zaidi ndani, unajua kitu itafanya? Mungu atachafua lugha. Ikishachafuka atatoka yule mtu, alafu moyo wako utaharibika. Na sio lengo la Mungu. Anasema we bado hujajua, mimi sijakuitia kuja kufanikiwa, ninakuitia nikufanikishe mimi Mungu, kisha ndipo haya mambo mengine yote ya wito wako utazidishiwa. Nimeeleweka? Haiwezekani unapewa watu alafu wengine unawabagua, wengine unaona ni kama namba 0, hawa wengine ni kama namba 2 3, alafu ndio unasema na kanisa, na huku unajisifu nje. Unajua mimi hapo nina profesa. Jamani, mtu anaitwa profesa si amesoma sana? Kanisani nilipewa kwa profesa huyu hapa. Simama huyu ni profesa. Hata wiki iliyopita alikuwa nje ya nchi. Alipokuja huyo mtumishi wa Mungu, alipoendelea kupendeza Mungu pamoja na mapito yake, Mungu akamsaidia. Lakini alipompendeza Mungu, cha kwanza Mungu akaja ananiambia mchague awe shemasi. Alikaa shemasi sijui muda gani, sijui miaka mingapi. Ni shemasi mingapi unakumbuka? Almost miaka 2.
Ni shemasi, anafagia, ni profesa. Sasa hivi mambo ya kubadilisha elimu Tanzania, walioteuliwa na wakuu wa nchi mojawapo ni yeye. Sasa mimi nisiseme mambo mengine sana, unanielewa? Lakini ni profesa. Watu waliokaa nje ya nchi, waliokaa UN, walifanya kazi huko, wana maendeleo huko, wamekaa Afrika Kusini, wamekaa Uingereza, wamekaa wapi hawa? Na watoto wao hata sasa wako huko. Itosha kukwambia hivi, Mungu kaniambia hivi, mweke kuwa shemasi. Akili ikagonga ndende, atakubali au atahama kanisa? Si huyo hapo. Ningeongea pembeni nasema anaongezea. Lakini nilipokwenda nimechagua mashemasi wengine Mungu alivyoniambia, na yeye mwenyewe nikamwambia atakuwa shemasi. Mimi siwaambiage, Mungu nawashitukizia. Akalia. Baadaye namwambia ulilia nini? Akasema hata mimi Mungu ameniona nimtumikie. Nikasema basi hii yenyewe. Haleluya. Sasa sikiliza, tuendelee. Sasa mstari wa pili, si tulisoma mstari wa kwanza? Nilikuwa naeleza juu Mungu anamwambia nitakufanya kuwa taifa kubwa. Nikakwambia wito wako ni wa kimataifa, wa kukusanya roho za watu wengi, ama ni watu wa kichache. Pale ndio baadaye utanielewa napofundisha juu ya maongozi na juu ya roho ya baraka na kumiliki. Ndio baadaye utanielewa. Sema amina. Sasa namba 2, ndipo Mungu anamwambia hivi. Hiyo yote tulisoma. Nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza nini? Jina lako, nawe uwe nini? Baraka. Hajaanza tu Mungu kumwambia nitakubariki. Taifa kubwa, kukubariki na kulikuza jina lako. Kukuza jina ni kitu kingine. Nami nitawabariki wakubarikio. Angalia, maanake wanaokufuatilia nyuma, kama ni washirika, kama ni watu wa Mungu, kama ni nchi, kama ni eneo waliko, tawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Biblia inasema mstari wa 4, basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Angalia, mshirika wake naye akamfuata. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Ninaanza na ule mstari wa 4 wa mwisho. Alikuwa na miaka mingapi? 70 na ngapi? 75. Mungu anampa wito wa kuwa mtu mkuu, ambapo kiroho watu wengi sana wakianza kufikia miaka 50, 60 wanaanza kupunguza kutaka kumpendeza Mungu tu. Mwenye siku zako ni Mungu. Mwanadamu wa kwanza alikaa karibu karne miaka 900 na kitu. Mungu akianza kuzungumza na wewe, ndio mwanzo wa Mungu kukuendelea kukuhuisha, kukufanya kama kijana. Kwa nini? Kwa sababu una ahadi, una agano. Unanielewa? Mungu ni yeye yule. Dhambi ndio ilipunguza maisha ya watu, miaka ya watu. Dhambi ikishaondoka, Mungu anasema nitakubariki utokapo na uingiapo, na unafuata sheria yake. Kikubwa kama Mungu anajifunua kwako, we wacha kuangalia mazingira, we wacha kuangalia kuna mbwa mwitu wangapi, kuna nge wangapi. Biblia inasema nawatuma kati ya mbwa mwitu wakali. Maadamu una agano la Mungu, sikiliza, usiogope vita vyovyote, maana unazungukwa na Mungu. Usipoelewa hatua hiyo ya kwanza, utapokea roho ya dunia. Roho ya dunia, ukifungua news unasikia hii pepe, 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 na we moyo wako unapata nini? Hofu. Na Biblia inasema mwenye hofu hakukamilishwa katika imani, maana hofu ina ghadhabu. Shetani anatumia kwenye ulimwengu huu roho ya hofu kuua watu. Lakini mtu ambaye ana upendo, upendo unatoa nje hofu. Na upendo unakujaje ndani yako?
Agano la Mungu. Agano lipi? Mungu anasema nini na wewe? Sikiliza, ni heri mtumishi uchukue muda mwingi kukaa mbele za Mungu kuliko muda mwingi kukatiza kutafuta washirika. Mfundishi, jifunze juu ya Yesu. Yesu muda mwingi alikaa usiku kucha porini. Hakuna kibanda, hakuna godoro, kuna mbu, kuna nyoka, kuna baridi, hakuna kulala mahali pazuri. Kwa nini? Anamsikiliza Mungu aliyemuita. Mnanielewa? Maisha yanayobadilishwa na Mungu hayabadilishwi watumishi wa Mungu kwa sababu tumesoma Biblia from beginning to Revelation. Tunabadilishwa na Mungu kwa kumsikia baada ya kuisoma Biblia. Kukaa muda mwingi kumsikiliza Mungu. Wacha watu wakuone mshamba. Shida yetu sisi tunataka tuonekane haraka kwa sababu umeona pastor fulani ana gari. Na wewe ukienda kanisani umetafuta maandiko ya kuachilia washirika ili washirika nao wakuchangie gari. Na kuambia hilo gari utakuja kuingia gharama ya ajabu sana. Mwache Mungu mwenyewe afike saa atawakamata washirika ili wanapotumika, wanapotupia mbegu zao kwako, ambao kitu nitafika huko, wakitupia mbegu zao za kwao zinastawi mara mbili zaidi. Lakini ukiwawaisha wewe ili na wewe upande daraja, hilo gari linaweza kikakuletea taabu. Sasa nisikilize. Hapa tunaona Mungu anafanya agano la kumvika roho ya kuinuliwa juu, kuwa taifa kubwa na kubarikiwa. Kisha wanaomfuata nyuma kama akina Lutu naye wamebarikiwa. Ndio maana ukifuata mstari ya 13 unaanza kuona Mungu amembariki nani? Anambariki nani? Ibrahim. Pia na Lutu naye ambaye alikuwa mshirika wake naye anaanza kufanyaje? Ambaye hana agano, lakini kwa sababu ameng'ang'ana nyuma naye anaanza kubarikiwa. Sikiliza, ukiona mtu amepakwa mafuta na ana neema ya Mungu, usikimbilie kusikiliza maneno ya watu. Kaa mbele za Mungu, msikilize Mungu. Mungu akwambie mtu huyu yeye amemuita, na kama amemuita, amemuitia juu ya nini? Bila kujali dhehebu lake, bila kujali ana cheo cha gani, maadamu anakusanya roho za watu na unajua kabisa Mungu anamtumia, msikilize kwanza Mungu. Mungu akikwambia kwamba huyu ni mtumishi wangu, nimemuitia agano fulani, agano fulani, sikiliza. Ukisikia ndani yako kwenda kumbariki, hata kama ana vyote, nenda achilia, maana unapoachilia unajiconnect. Watu wengi wameshindwa kujiunganisha na watu waliopakwa mafuta wa namna hiyo, ili wao baraka zile nazo ziwafuate. Biblia inasema akikubariki mtu atabarikiwa, akikulaani hiyo naye inafuata. Jaribu kufikiri, ambayo inamaanisha sio kila mtu atapakwa mafuta kama Abraham. Kwa nini aseme atakaye kubariki atabarikiwa? Ina maana kuna mtu anawekwa moja hapo, alafu watu wengine wanapojiunganisha wanapata sawasawa na wito wao, Mungu naye anakuwa pamoja na wao. Atakaye kulaani maanake atakaye kutakia mabaya, hata kama amebarikiwa naye anaporomoka. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Elisha. Elisha alikuwa ni mtu ambaye ana upara, nafikiri alikuwa na upara. Ndio maana Biblia inasema wakati alikuwa na Elisha na Elia, Elia alipotwaliwa mbinguni, si yeye alishuka ile vazi? Maana Mungu alimwambia ukiona natwaliwa, Yesu nani Elia alimwambia ukiona natwaliwa ndio utapata. La hujaona basi bwana, maana hivi vitu vya Mungu. Akang'ang'ana. Akamwambia kaa hapa naenda Bethel. Akamwambia kama roho yangu ishivyo sikuachi. Kwa nini Mungu asimpake mafuta tu automatically mwenyewe? Si ndiye Mungu alimwambia Elia nenda kampake Elisha mafuta atakaa badala yako? Lakini saa ya kupokea, kwa nini aweke masharti? Ambapo watu wengi wakiitwa tunakuwa saa ingine, naomba nisitumie neno hili sana, yaani tunakuwa saa ingine kama wabishi, kama kiburi fulani, kwamba hata mimi nimeitwa. Mimi nataka tu nikusaidie kitu kimoja. Kama umeitwa, unajua mipaka yako. Unajua Mungu anachozungumza na wewe wakati huu, au alipokuelekea wakati huu amekuelekeza ufanye nini. Kama hujui, Kuwa mwangalifu. Unaweza usifaidi Ukristo tukauendesha kama dini. Na tukiuendesha kama dini, wale wanaotufuatilia nyuma watatuchoka. Na wakikuchoka watatafuta pasta mpya. Angalau wahuishwe. Lengo lao lote sio waasi. Wanatafuta, kuna kitu ndani yao wanahangaika nacho wakipate, ambacho Mungu alikusudia kwako, lakini wewe ukazubaa. Sijui kama anasema na mtu hapa. Kwa nini Elia aliambiwa na Mungu mwenyewe hivi, wewe nenda mpake nani? Elisha mafuta badala yako, nabii badala yako. Maana yake atachukua nafasi badala yako wewe ukimaliza nafasi. Sasa saa wanaongea na Elia na anajua bwana wake huyu atatwaliwa, na yeye Mungu amemjulisha, si ni sawa? Mungu kabisa amemjulisha. Ndio maana kujua amemjulisha kwamba atamtoa bwana wake. Manabii wale wanamwambia hivi, unajua leo bwana wako atatwaliwa na asiwe bwana wako mbele yako. Akasema naam, najua, nyamazeni. Alikuwa anaelewa. Lakini kama anaelewa na yeye ameitwa na Mungu, ameunganishwa, kwa nini apewe masharti ya kwamba ukiona natwaliwa ndio utapata hii double anointing? Kwa nini tu nisiipokee tu hivi hivi? Mwanaume anamwambia naenda wapi? Akasema sikuachi. Naenda huku, sikuachi. Wanavuka Jordan, anasema navuka na wewe. Pumzika hapa Mangi, nitakuja baadaye. Kama roho yako ishivyo, nimeshakushtukia. Nimeshakushtukia bwana. Kweli sikuachi, mimi sikupewa kukuacha. Angalia yule aliyemwacha Elia. Wakati ametishiwa na nani? Alitishiwa na nani? Na Yezebeli. Alimwacha mtumishi mwingine hapo, si ndio? Huyo ni mjinga kweli kweli. Hakuelewa. Historia yake ndio ikakoma hapo. Nataka nikwambie, ukiunganishwa na mpako mafuta, Mungu akakujulisha. Wewe wacha maneno tu ya kushawishiana mimi na wewe, lakini Mungu akakujulisha mtu huyu amebeba nini. Na kuambia hivi, wewe jifanye kama mjinga huko chini, kuna kitu kitakuja huko kwako. Haijalishi wa kabila gani, haijalishi ni wa wapi. Mbingu inafanya kazi kwa namna tofauti sana. Mwanaume kang'ang'ana, kang'ang'ana, kang'ang'ana. Anakutana na manabii, anamwambia lo, shuka hapa bwana, pumzika, mimi naenda kuomba pale. Kama roho yako ishivyo, sikuachi. Yaani kama king'ang'anizi, sio sasa naenda uani, anasema wewe nenda hata uani, mimi sinabaki hapa hapa bwana. Mimi naangalia upande huu. Ukinyanyuka huko nanyanyuka. Naondoka na wewe. Maana sijui utanyakuliwa saa ngapi. Na mimi nataka kitu ambacho usiende nacho mbinguni, ubaki nacho hapa. Sikiliza. Mababa wa kwanza walioitogwa na Mungu, wale ambao walikuwa followers wao, walifanya mistake sana. Walipowapaka mafuta vijana wao wakainuka, hawakuwanyenyekea. Ile anointing ilipopita, hawakunyenyekea Mungu awafundishe namna ya kuipokea mikononi mwao. Wakafikiri wataletewa fresh, wakaachiliwa mateso. Unanielewa? Si waanzie na Martin Luther, alitoka kwa Waroma Catholic. Si ndio historia inasema hivyo? Alitoka huko na moto wa Mungu na ikaenea. Lakini angalia yule baba alipopita alimwachia nani hiyo anointing? Kuna mwanamke mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman wa Marekani, alikuwa na kansa. Akafika stage ya mwisho akamwambia Mungu, basi nimekuomba uniponye, nimeona imeshindikana. Sasa nichukue nije mbinguni. Wakati aliposema nichukue yuko tayari, Mungu ndio anamponya kansa. Ukigugo miaka ya 75, miaka 70 kuja 75 kuja 78 kabla hajafa, Mungu alimtumia sana Amerika. Mama moja anaimba pole pole, miujiza inafanyika ya ajabu sana. Mtu mmoja anaitwa Benny Hinn akawa anaenda kwenye mikutano ya yule mama. Kwenye mikutano ya yule mama Benny Hinn wanatoka, kwa ushuhuda wake namsikiliza, wanatoka saa 10 usiku kwenda kuwahi nafasi. Alafu kenyewe ka Benny Hinn kwa kijana anaenda kukaa mbele. Akishindwa sana kukaa mbele, amewahiwa, anakaa kiti cha pili au cha tatu, yuko hapo. Kumbe Mungu anamwandaa. Wakati anaenda kufa yule mama kabla jafa akampoint Benny Hinn. Alienda kumpoint akasema maneno, anointi kahamia. Baada ya mwezi moja mama yule akaondoka kwenda mbinguni. Angalia Benny Hinn, historia yake alivyotumika na Mungu. Ilikuwa wanakitembea namna hii, akisema raise up, vilema wote unaona wanainuka pa, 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 pa. Muulize Elia, kwa nini aliambiwa na Mungu pa mawe mpaka apate? Na baada ya huyo mwanaume akang'ang'ana, alipoona anachukuliwa akapiga kelele ili Elia ajue na Mungu ajue nimeona. Na alipoona koti likaachiliwa akadaka. Yeye hakuwa na habari, anasema Mungu, hii ni ratiba yako, nenda naye, nabaki na mimi naondoka. Akasema testi ya kwanza, akakuta kwenye mto wavuka Jordan. Akamwambia hapa ndio Jordan, River Jordan. Akaamua asema Mungu wa Elia uko wapi? Kufanya ile pap, maji yakagawanyika. Haya ya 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 ya. Akatoka. Akasema hii kitu kumbe imekuja. Anakutana na wana wa manabii. Sema wana wa manabii. Nachotaka nikuonyeshe ni agano ambalo tumejifunza kabla hatujaenda kwa Musa. Anakutana na wana wa manabii, wanawaambia sisi tulikuambia bwana wako ametwaliwa. Akawaambia sikilizeni, ametwaliwa ndio. Sasa asema mtafute, tumtafute huku, huenda amechukuliwa roho akaachwa porini huku. Tumtafute. Akawaambia msimtafute. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameshachukua kidhibiti. Kwa nini? Mbona saa ile mniambia bwana wako atatwaliwa, Mungu alisema na nyie. Mbona saa nimepokea upako mmefichwa hamjaambiwa? Watu wengi wanafichwa. Nani amebeba hiyo? Nimeeleweka? Sikiliza. Na hiyo ni kwa msaada wa wanadamu, si kwa msaada wa Elisha. Anapewa kwa ajili ya nchi, anapewa kwa ajili ya kundi lililo nyuma. Tunaenda sawa? Ndio maana angalia, akaenda kumsema wewe mwenye upaa, akaanza kumtania. Wewe mwenye upaa, wewe. Angalia bwana wako ametwaliwa, zote afanyeje? Akasema jamani, tuheshimiane. Hamjajua kiwango nilicho nacho. Mnamjua jamaa yule alikuwa anapanda mlima Karmel. Amepanda hapo juu. Alafu maadui wanamtafuta. Akasema kama mnajua mimi ni mtumishi wa Mungu, moto utoke mbinguni uwalambe. Ulitoka au ulijatoka? Ilikuwa moto wa kiroho wa kibinadamu. Kibinadamu walikufa, walitimu, moto ukawaangukia. Akaambia sasa mlifikiri ni huyo, hapa ni namba nyingine. Hapa ni na double anointing. Mambo ya Mungu ni mazuri sana bwana. Sasa wakaendelea kumtania, akaambia lo, sasa naona heshima hamniheshimu. Mpaka mmefika mnaniangalia, mnanikagua mpaka si Mungu ndio ameniumba bwana. Kama nina upara, nina nini? Si ni Mungu ameniumba? Maana wewe mwenye upaa, wanako wameondoka, tutaona. Yuko naringa basi tuone. Kaangalia kaambia lo, mimi nafikiri nitoe fundisho kidogo. Dubu. Hajui alitokea wapi. Mbona hawa ni wana wa manabii, wana roho yule yule wa Mungu, wanauawa? Mtu akishafikishwa level fulani, tafuta kujua. Usipojua hata wiko ulichonacho kitaharibika. Sijui kama umeelewa. Umenielewa? Wana wa manabii walikufa hawajafa? Kwani Mungu anawaua watumishi ambao amewaandaa? Kwa sababu Mungu anapomuinua mtu inahitaji nidhamu. Angalia hata wazungu wakijua mtu fulani ameinuliwa, angalia wanavyofuata kwa uaminifu. Lakini angalia Waafrika wenzetu, mtu akiinuliwa utapewa majina yote.
Ndio maana matokeo yake wanaweza wasife kimwili, wanakufa huduma zao. Unanielewa? Wanakufa huduma, wanakufa majina yao. Maana saa hiyo hawashindani na Elisha, wanashindana na Mungu wa Elisha. Na kutoka kwa Elisha, wale waliokuwa watumishi wake, waliokuwa wanamfuata, wakashindwa kuelewa kama Elisha alivyoelewa kwa Eliya. Matokeo yake Elisha alipokufa hakuna mtu wa kushika ile anointing. Ndio maana unakuja kuiona mpaka kwenye kaburi. Elisha alishakufa. Watu wamebeba mizoga ya maiti ya ndugu yao kwenda kijiji cha pili kuzika, kumbe hapa katikati kuna vita, wakakimbizwa na vita. Jamani, ilikuwa sio sisi, na nyie tunawaua. Oh, kuliko kufa jamani, twendeni. Wakakimbia. Sasa hii maiti inakuwa nzito. Kumbe wanaenda kutumbukiza kwenye nani, kaburi ya nani? Ya Elisha. Kukutanika na mifupa ya Elisha. Maiti kainuka. Ninajiuliza, alikosekanaje mtu mwenye ufahamu wa kumnyenyekea Mungu awe na Elisha ili anointi ile iwasaidie wanadamu? Mwanaume mifupa, nyama zimeshaisha, amebaki kifuvu la kichwa, amebaki tu mbavu, mifupa tu, skeleton liko hapo. Na uzuri makaburi ya Israeli yanachongwa kwenye miamba, alafu wanafunika jiwe. Sijui imekuwaje ile jiwe limeondoka, lakini wakatumbukiza hapo. Mwanaume akafufuka. Kufufuka na wao hawajui kama ni kaburi la nani? La Elisha. Kutoka hapo kucha kugeuka, wanafikiri labda huyu mtu ana spidi gani, ni adui gani huyu jamani, aje atue hapo. Kugeuka wakaona ni ndugu yao. Jamani amefufuka, oh, huenda wamejibadilisha huyo. Jamani ni mimi, eti ni mimi. Wewe wacha wewe. Wewe ulikuwa maiti sasa umeenda wapi wewe? Ninafikiri hata wasiokimbia walikimbia. Na baadaye kuja kufanya labda utafiti kwamba kumbe ilikuwa kaburi la nani? Ninawaomba wana wa Mungu, tukiitwa kwenye karne hii, wacha kuridhika. Usiridhike na utumishi ambao Mungu amekuitia. Kuna kwenda hapa hatua ya pili. Unamkumbuka Musa? Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tunaona Musa anaitwa. Tunaona Musa anafanyaje? Yeye haitiwi baraka, anaitiwa maongozi. Nataka utofautishe kidogo na Mungu atakusaidia. Kitabu cha Kutoka sura ya 3. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10, ndugu zangu. Naomba nisome haraka. Nasema hivi: basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe kuhani wa Midian. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakifanyaje? Hakiteketei. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa na sababu ya kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5, naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni pako mwako, maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu. Mungu huwa anajifunua kujitambulisha kwa mtumishi. Tunaenda sawa? Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia nani? Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya Wamisri wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti na Muamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona haya mateso ambayo Wamisri wamewatesa. Haya basi, nakutuma. Ni maongozi, si maongozi? Nakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Naweza ukafika hapo tu tukatua kidogo. Sawa jamani? Sasa nakutuma, wito.
Lakini wenye maongozi ya kuwatoa watu mahali kwenda wapi? Ile nchi ambayo Mungu anawaambia ya Wahivi, ya Wagirgashi, ya Wayebusi na wengine, ya Wakanani. Tunaenda ndugu zangu. Sasa tunamuona Musa anatumwa na Mungu kwenda kuwaokoa wana wa Israeli akiwa pamoja na Mungu, sio peke yake. Ndio maana Mungu alimwambia nitaonyesha mapigo kwa Wamisri mpaka aachie watu wangu, lakini wewe ndio kiongozi. Si ni sawa? Angalia, ukisoma yote utakuta kuna mahali Mungu anamwambia nitakubariki Musa. Anachongangana, anawatoa kutoka Misri, anapigana vita kama Daudi alivyokuwa anapigana vita. Hapewi kustarehe mpaka uwafikishe watu kwenye lengo. Ukishafikisha wenye lengo, ama umalize ama uende hatua ya pili. Lakini hapa kuna ahadi Mungu anambia niwapeleke nchi iliyojaa maziwa na nini? Na asali. Kwa nini mchungaji, tukihubiri injili, angalia watu wengi tuna anointi ya maongozi ya Mungu. Unasimama kwenye viwanja kama ambavyo tumesimama jana na juzi na mahali pengine ambapo Mungu anakupa neema, unahubiri neno la Mungu na unapewa ujumbe. Unahubiri kiuinjilisti. Mikutano yote ukifanya nje, roho ya uinjilisti inaingia ndani ya mchungaji. Ili roho ya uinjilisti sio ya kufundisha. Maana yake utasema hiki, utagusa hiki, maana Mungu anajua watu wote, anataka kuwahudumia kwa pamoja. Utagusa watu wote, na Mungu ndio anasema na roho zao. Mwisho watu wanaokoka. Wakishaokoka, umewapigania vita, umewaleta kwenye kundi la Musa, wanakuwa salama. Sasa wakiwa salama watu hao, ndio maana Mungu anaanza kukupa na maongozi ya watu wengine, roho ile iende ndani yao ili wakusaidia kubeba ule mzigo wa kwenda nao nchi ya ahadi. Kwenda nchi ya ahadi, hapa katikati hapa unafundisha juu ya tabia zao za kugeuka. Maana walikuwa wanatamani nyama za Misri, si ndio? Haya, wana kiu ya maji, si ndio? Akina Kora wanainuka ndani ya kanisa. Unanielewa? Sasa ili uje upite hiyo mitihani, Mungu anaanza kukupa wasaidizi wazee 70 ambao Mungu anatoa sehemu ya Musa roho yake ili iende kwa hao wakusaidie mzigo wa kulea hizi roho. Unapowalea wale watu zile roho, kuna roho za asili, kuna roho za uchoyo, kuna roho za uongo, kuna roho za kujipendekeza, kuna roho za zinaa, kuna roho za kugeuka geuka kama kinyonga. Wajonaga roho ya kinyonga inavyogeuka? Watu wengi wanageukana, wanavyoongea hapa sio wanavyoongea wapi? Ndani. Kinyonga. Na Malaki sura ya 3 Mungu asema mimi si Mungu wa kigeugeu. Nani anayegeuka geukaga sura? Kinyonga. Ukiona kinyonga kwenye ulimwengu wa roho, jisachi mara mbili. Unanielewa? Ni roho za kugeuka. Watumishi wengi roho, huduma ilileta shida kwa sababu wanageukana. Roho ya kinyonga. Ni roho zote zile Mungu anashughulika nazo jangwani kabla hajawafikisha nchi ya ahadi, ili wakae sawa, ili watakapoingia tu kule nchi ya ahadi, pap, Mungu aachilie agano la Ibrahim la roho ya kubarikiwa na kumiliki. Sasa katikati hapa, soma kitabu cha Mwanzo na Hesabu. Kuna kitu naelewa? Kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 11 ndugu zangu, mstari wa 16 mpaka 20. Kitabu cha Hesabu. Nataka tuone, maana imegusia Mungu anatoa sehemu ya roho ya Musa. Maana yake anatoa sehemu ya roho ya mtumishi aliyemwitia. Lengo lake ni nini? 11. 11 mstari wa 16 mpaka wa 20. Tafupisha. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, maana yake miongoni mwa kanisa lako, si ndio? Ambao wewe unawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na makida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako. Sehemu ya roho iliyo hapa ni sehemu ya wito, sio roho hii ya kibinadamu ya kwako, sehemu ya wito iliyo juu yako, kuiweka juu yao.
Leo ungesema yani tuje kufanana na hawa. Kuiweka juu yao. Nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Shida inaanzaga hapa. Ukiitwa pastor alafu naona mtu fulani ana neema, hutaki na Mungu anakushuhudia huyu ana neema atakusaidia. Unaona huyu atakuja kupindua madhabahu, atapata kibali kuliko mimi. Kwa hiyo mwisho huyu akija kutoka atatoka na watu wengi. Wewe nani anakutafsiria hivyo wakati Mungu ndio anakuongoza vinginevyo? Ukiona namna hii ujue bado una roho ya Kimisri. Na hiyo ndio inaweza kaua huduma yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Watumishi mnanielewa? Mungu anamwambia chagua watu 70. Ina maana Mungu alimuongoza. Ndio maana akamwambia walio wakuu wa watu wao. Si ni maongozi ya Mungu? Alafu akamwambia nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako. Maana yake roho ya maongozi. Huwezi kuongoza kanisa la maelfu ukiwa peke yako. Ndio maana watu wengi hawafikii maono yao. Na Mungu njiani anaanza kukutengeneza. Nilikwambia mwanzo kabisa huko unapewa washirika. Kama unamsengenya mshirika, nisikilize pastor, unamshirika na wewe mama mchungaji, unamsengenya mshirika, unabagua mshirika, alafu leo naomba uwe na kanisa kubwa. Haiwezekani, lazima utubu, mwambie Mungu niliwahi kufanya makosa. Ulihukumu kwa hukumu ya macho. Mimi kanisani mpaka walikuwa wananiambia, Sumbe hivi haoni dhambi, haoni vijana wanavyofanya, haoni. Ninaona kuliko wao wanavyoniambia. Nimenyamaza kimya, maana kanisa sio ya kwangu. Lakini saa Mungu akiniambia huyo na huyo na huyo, imefika mwisho, nimewaonya, imetosha. Unakuta na wataja, njoo fulani na fulani, kana viongozi, ambia wana tabia, mshughulikie, wana tabia na shughulika, aende akamtafute Mungu nje. Wanabaki wanashangaa. Nataka nikwambie kanisa haliwezi kuparamika. Shetani hawezi kupata nafasi. Mungu anakupa ukiwa jangwani, anakupa wazee 70, anakupa watu wenye roho yako. Maana yake wanaobeba mzigo ambao Mungu akitaka kushuka anaweza asishuke kwako, anakushukia kwa wasaidizi ili kushughulikia jambo fulani, anasaidia kwa wasaidizi kushughulikia tabia ya mtu fulani. Ndio maana Musa alipokuwa anakaa asubuhi mpaka jioni kuwaamua watu ambao ni wengi, mkwe wake akamwambia, wewe utakufa kabla wakati wako, chagua watu. Huko naye aliambiwa chagua watu, watu wa 50, watu wa 100, watu wa maelfu. Alafu lile jambo likishindikana ndio wataleta kwako. Hayo ndio maongozi ya Mungu. Sasa wengine mchungaji anafanya mwanzo mpaka mwisho. Kuimba ni yeye, kupiga gitaa ni yeye, kukusanya sadaka ni yeye, anaaga mkutano ni yeye, kwaya naye aimbe yeye, keyboard apige yeye, yuko kila mahali. Sadaka watu wanahesabu na yeye yuko hapo, zinapelekwa nyumbani kwake, naye anataka yeye apangilie. Na wake za watu naye akae nao. Baba fulani, naomba mke wako aje ofisini. Muite mke wangu ofisini kwako, mko wawili, utashangaa. Au muite binti yangu, njoo, eti pastor, jaribu uone William, jaribu uone. Ukimuita muite kanisani ambapo kila mtu anaona. Kaa naye. Sio mnajifungia kamlango huko eti namsaidia kiroho. Kiroho wapi? Wewe unaweza ukawa unamsaidia kiroho, je, hawa nje kule wanajua hayo? Watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye juu mbinguni. Hata kama wao hawamtaki, wamtukuze Mungu wenu aliye juu mbinguni. Kazi ya Mungu inahitaji heshima na unyenyekevu na woga mkubwa sana. Ukimwona mtu hivi amekuja kanisani amekaa anakusikiliza, lazima uwe na ujumbe wa Mungu. Hauna ujumbe wa Mungu, ni kipimo chako. Huwezi kuchukua miezi 6. Huwezi. Hivyo ni vipimo jangwani. Mungu anakufundisha. Ndio maana unachaguliwa, Roho wa Mungu anakuja kwa wa kike na wa kiume, alafu unawekwa kuwa leaders. Wale viongozi unakuta wao ndio wanapanga. Mungu anasemezana, wanajua tabia mtu huyu, tabia, wanaona, wanawaita pembeni, anasema jambo hili si hatutaki kumchosha mchungaji. Nyinyi acheni hii kitu, hii kitu sio sawa.
Hiki kiti pastor akisikia, amta jamani tusameni, hatutarudia eti. Ambia sawa, wanaomba huko na kweli inakuwa wanapona. Alafu wewe huku unaona kanisa linaenda, kanisa linaenda. Kumbe roho ya maongozi iko katikati ya watu. Waamini watu. Waamini alafu waharibu, waharibu alafu wasaidie. Wakishindikana wanaambia Mungu sasa hao walinipa, wameshindikana fanya. Mungu anasema sogeza hao. Sogeza, leta mwingine hapa. Ili safari iendelee. Ninakwambia kuna kunungunikiwa jangwani. Ndio maana angalia, wakaingia kunungunika, wakajaribu kumtesti Musa. Hayo ni maongozi. Wanamtesti Musa jangwani, wanamnungunikia. Walipona walikufa. Walipokufa, ili watu wengine waogope, wajue huyu ni mti wa mafuta. Ni sawa eh? Wakina Kora walijaribu kusema na wao, wakajigawa. Na wao walikuwa ni Walawi. Wamepewa vitengo vya kusimamia. Lakini wanaona haitoshi. Huyu baba tangu ameanza ni yeye tu, ni yeye, ngoja ngoja. Haya, haya. Mwisho wa wana wa Kora na Kora mwenyewe waliishia wapi? Ardhi zilipasuka. Hiyo yote Mungu anaonyesha onyo. Kwa sababu mnakwenda kumiliki, haitakiwi roho hizi. Hizi ni roho za Kimisri. Hizi ni roho za mpaka wakasafishwa, wakafika mpaka ng'ambo ya pili ya Yordan, wanaona nchi ya ahadi ile pale. Alafu wanatuma, angalia utaratibu, tuma watu. Atuma, wanakuja na ushahidi. Ndani yao wengine wakaharibiwa, wakabaki wawili. Safari ya jangwani ni ya maongozi ya kutengeneza kanisa kabla halijafika katika nchi ya mema na asali na maziwa. Ni upako wa maongozi. Mungu akishalisafisha kanisa, ndipo wanapoingia. Waliingia kwa utaratibu. Mto Yordan ulikuwa umejaa mpaka kingo zake. Wanapokwenda kuingia, waliingia kwa utaratibu wa uongozi wa Mungu. Na wanapokwenda kuingia kwenye kipimo cha pili cha kanisa la maelfu, cha kipao alichoahidiwa na Mungu, amekupima jangwani kote. Haijalishi umetoka na watu, umebaki 20, umebaki na watu 50, umebaki na 100, whatever. Lakini unapofika sasa, lazima utakutana na mto, utakutana na pingamizi na kipimo kigumu kizito, ambayo kitakulazimu ukae umsikilize Mungu, kama ambavyo Musa alimsikiliza Mungu kwenye bahari ya Shamu. Maana sasa unaenda kuvuka nchi ambayo haitaki tena miujiza. Sio kama wengine wamenielewa. Jangwani huku kanisa lako naloendesha, kwa kweli hata kama wanasema nabarikiwa, kubarikiwa kanyumba kamoja. Ha? Kubarikiwa vigunia 5 vya chakula. Kubarikiwa kaya kaka moja, vya viwili. Na washirika nao wananusueka, wengine vya wazazi kurithi. Na wanampenda Mungu, wamejaa Roho Mtakatifu. Mungu akikuhakikisha pale kuna maongozi mapya, sema maongozi mapya. Anamwambia Joshua sasa, tanguliza watu wa sifa na kuabudu ili nipate utukufu. Alafu wabeba sanduku wakanyage yale maji. Mtu amejaa mpaka kingo zake. Shetani anasema hapa hamtoki. Ile roho ile ile ya Misri ambaye iliwazuia, anaambia nyie nendeni wenyewe, acheni mali, acheni nini, kila kitu. Jamaa akakataza, tunaondoka mpaka na mifupa ya baba zetu. Kwenye Biblia hakuna cha mababu zetu, ni mababa zetu. Si ndio? Na wewe mchungaji usikubali unaolea watoto wako wa kiroho, alafu watoto wanazaliwa, unaenda kuwaweka wakfu, wanakuitaga babu. Hivi wewe ni babu? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Wakikuita babu maana yake ni kama umewazaa. Wewe sikiliza nikwambie. Biblia Mungu anamwambia Ibrahim, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zenu, sio Mungu wa babu zenu. Ukimfundisha mtoto mdogo akikuona anakutana na Askofu Sumbe, akutana na mchungaji anayemlea asema, mwambie babu shikamo, babu shikamo. Hata kaa ajue huyu ni mtumishi wa Mungu, atajua ni mababu. Akamuite babu yake kule aliyemzaa mama yake na bibi. Wewe akuite mtumishi wa Mungu.
Vinginevyo utalea kizazi. Biblia mfundishe mtoto katika njia impasayo kuifuata, hata atakapokuwa mtu mzima hata iacha. Waangalia tu wachungaji, unafikiri labda mtoto wake aliyemzaa babu, babu, kumbe ni washirika. Sasa hao wakija kupita, wewe ni babu. Nani anamsikiliza babu? Watatafuta watumishi wengine, maana hawa ni babu, hawa ni bibi. Ninyi ni watumishi wa Mungu, sio mababu na mabibi. Ninyi watumishi wa Mungu. Ili mtoto akiwa mdogo anajua huyu ni, anamtenganisha kati ya babu na mtumishi ni nani tangu akiwa hapa, ili saa moyo wake ukipata mashambulizi anasema tuna mtumishi wa Mungu. Amemjua tangu anatembea. Sio naambukiza babu, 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 mimi nimezaa mama yako, nimezaa babu yako, babu, babu. Mwambie akasome Biblia. Wewe umetengwa na Mungu, umetolewa kati ya watu na Mungu, umewekwa hapa. Kazi yako ni kumsikiliza Mungu, kuwafikishia bila kujali ni watoto wao. Wewe ni man of God, wewe ni mwanamke wa Mungu. Fanyeni mchezo nyewe, muitwagwa mababu huko, mtashangaa na roho zenu. Mpaka na wewe jina nazoea tu, ukitembeaga babu, sio mtumishi wa Mungu, babu, babu, tababuka. Shauri yako. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Sasa wanapata uongozi juu ya mto Jordan, si ndio? Ndipo wanavuka kwa sauti ya nani? Tena kizazi kingine. Kwenye kile kizazi kingine wanabaki Caleb na Joshua. Nataka nikwambie, sio kila mtu nayeanza naye huduma utafika naye mwisho. Ndio maana unapaswa kuwaombea sana. Na unawaombeaje? Wanapokosea, we anguka kama Musa. Musa na Mungu anamwambia ondoka, ni waue wote nianzishe taifa. Akasema hapana, haukuwa mpango wako. Haukuwa mpango wako. Mpaka Mungu naye akupime kwenye moyo huo. Watu wengine wanaambiwa na Mungu, mtu fulani afanya dhambi, kwa hiyo huyo hastahili. Mungu amekasirika, anambia hastahili. Wewe ndio unatakiwa uanguke chini, mwambie Mungu, mpe nafasi tena. Mpe nafasi tena Mungu. Ndipo utakuta Mungu asema nimekusikia, nenda mpe maonyo haya, maonyo haya, maonyo haya. Na ukienda kukaa saa hiyo uso wako ni gumegume, unaambia my friend njoo. Si unajua Mungu amekuita? Si unajua Mungu amekuleta hapa? Kwa nini umefanya 1 2 3? Unakuta kwa sababu saa hiyo unamwambia Mungu yuko pamoja na wewe. Unaona yule mtu anarendemka paka chini, anasema sitarudia pastor, sitarudia. Kama nitapata neema sitarudia. Nikipata neema sitarudia. Kumbe wewe ndio ulimwombea rehema usiku kucha wakati Mungu amekasirika. Na yule mtu akipona, na yule mshirika akipona, hata kaa kusaliti. Hata kama umemwambukizia, naambia wewe wacha bwana. Mimi namjua pastor wangu. Jamani acheni huo mchezo. Anasimama kidete, maana yeye anajua mahali alibakia kidogo tundu la sindano atumbukie. Lakini watu wakifunuliwa tu fulani na makosa, anangoja kutakucha saa ngapi? Naambia Bwana asema njoo hapa, fulani kuja hapa. Wanaibishana katikati ya kanisa. Mungu asema lakini mimi nilikasirika ili nione wewe niliyokupa mzigo unafanyaje? Wewe unataka kufikia mamilioni ya watu. Utafanyaje ili roho hii ipone? Roho haiponi kwa sababu naiaibisha. Roho inapona kwa sababu ya maonyo ya uongozi wa Mungu. Umefanya mara ngapi watu aina hiyo? Sana sana tunataka tuonekane sisi tunaitwa ni wa kiroho. Matokeo yake unakosa kibali. Wanaokupa kibali ni wale waliowahi kukosea, alafu wakaona hujawasema mambo yao katikati ya kadamnas. Wamekosea kabisa, alafu ukajua, ukawaita, ukatengeneza, wakajuta, ukawaambia nendeni, msirudie. Msirudie, msirudie na mnyamaze kimya. Wewe ukisimama siku ya Jumapili, mistari ya kwanza mpaka ya pili, wanangojea labda atasema nini? Labda atasema nini? Labda atasema nini? Wanakuta Mungu amekupa ujumbe mwingine kabisa, wanabarikiwa mpaka mwisho wa ibada. Unaona wanaema, Afadhali Mungu umetuponya, mtumishi wetu hajasema. Mbariki baba, mbariki, mbariki baba. Haleluya! Usiaibishe roho ya mtu bila sababu, mpaka Mungu akulazimishe. Hivi hivi mafunuo ya kwanza, ngojea na ya pili. Musa aliitwa akaona kijiti kinawaka lakini keteketei, akaangalia, hakukaza macho, akaona wacha tu Mungu asante. Akaendelea kuangalia, akasema nitageuka niangalie sasa. Maanake akamaanisha ngojea sauti ya pili baada ya kuombea rehema kanisa lako. Ngojea sauti ya pili, Mungu akusisitize, kwa sababu umeomba rehema, umetubu juu ya roho. Mwenye kutengeneza watu kutoka ujambazi, kutoka uchawi, kutoka uganga ni Mungu. Na hiyo ni kipimo chako kama kiongozi. Ukishindwa hapo, sahau kanisa la maelfu. Vinginevyo utakuwa unalitafuta iwe fahari yako tu. Ndio maana angalia watumishi wakisimama tu mahali wasema mimi mkuu wa majeshi ndio mshirika wangu, watu wamuone tofauti. Mkuu wa fulani ndio nasali naye. Mungu asema maisha, umepata thawabu yako baba. Kama utawaona miezi 5 ijayo. Wakavuka. Sema kuvuka. Kuvuka ni kwenda hatua ya pili. Ukifika hatua ya pili, Mungu anakuandaa kwa anointing nyingine kwa ajili ya kubarikiwa na kuzidishwa na kumiliki. Washirika wale wale ambao walikuwa nawaona wanashindwa maisha, unaona Mungu anatengeneza njia, ghafla wanaanza kumiliki mali. Wakianza kumiliki mali, na wewe unaanza kupanuliwa mali. Halafu nawaona wana hofu ya Mungu. Kwa nini? Walishatengenezwa na roho ya Musa kutoka jangwani, kutoka ulipowaokoa, kutoka ulipowatoa dhambini, kutoka wakiwa jangwani. Umewafundisha, hawataki kurudi. Wengine wanapokuja kwenye kanisa wanakuta hao waliowapanga wanajenga juu ya msingi, wanajenga juu ya msingi. Hata ukitoka mwezi mzima unakuta kanisa limeshikamana, kanisa linaomba pamoja, kanisa lina nia mamoja, hakuna faraka, ni mwili wa Kristo. Wakiinua mikono Mungu anawahudumia. Wakitoka hapo wanamuinua Mungu na kumwombea mtumishi wao. Sasa watu wengi wametaabika, wengine wamekosa hapo kwenye mto Yordan. Kwa nini unaona maono ni kama unakaribia kufikia kwenye kiwango fulani, lakini baada ya muda ni kama inazimika? Wengi wanasumbuliwa na mto Yordan, namna kuvuka. Hauvuki kwa sababu wewe unaomba sana, unavuka kwa sababu ya kupata utulivu, upate maongozi ya Mungu namna ya kuvuka. Ndio maana wanaovuka ni wachache, alafu wanapata majina. Na wengine wanapokosa hapo, unaona wanaenda kuvuka upande wa pili wa adui ambao ndio alikuwa anazuia, alafu wanapewa nayo na maji. Ukivuka hapo ukasirika kwenye taifa, angalia jina. Ni kutoka Abraham kwenda Ibrahim, ni kutoka Sarai kwenda Sara, au kutoka akina Danieli, au kutoka kwa na Paulo na mwenzake ambao walipewa majina ya Herme kule kwa Waefeso, na majina hayo waliopewa na miungu. Lakini wenzetu walikataa, wakararua nguo, wakasema hatutaki haya majina, tunalo jina la Yesu Kristo. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Unapovuka hapo, muulize mtumishi yeyote aliyeitwa kimataifa, aliyeitwa, aliyepewa taifa na mataifa, anafikishwa kwenye ile anointing. Wanavukaga hapo. Unapokwenda kuvuka Jordan, mto, my friend, shetani yuko hapo na Mungu yuko hapo. Lakini ndio maana utakuta watakuwa na muda mwingi, saa ingine hutawaona, Wanamlilia Mungu. Mungu ndio aje afunue njia namna ya kuvuka. Na wakivuka wakikanyaga huko juu pap ng'ambo, hawataishi kwa maana ya mbinguni, hawataishi kwa maji yale yanotoka kwenye mwamba jangwani. Wao sasa Mungu anaachilia ufahamu wa rohoni. Sema ufahamu wa rohoni. Shetani anachotumiaga, wanafunga watu ufahamu wa rohoni. Wewe wanapewa ufahamu wa rohoni. Unaona mtumishi wako au anafundisha kama mwinjilisti, au anafundisha kama mwalimu, au anafundisha pole pole kama mtume, au anafundishaje, lakini utaona yale maneno yanakwenda kwenye roho za watu, yanafungua ufahamu. Mtu yuko kanisani anafundishwa namna hii, unaona kitu kinakuja kinamwambia fungua mradi huu, fanya kitu fulani, wewe fanya hivi, wewe nenda kasafirishe bidhaa fulani, wewe nenda kaa kwenye nafasi fulani. Wakitoka kanisa hapo, kila mtu utaona anaongozwa na Mungu. Huyu anafanya biashara hii, huyu analima, huyu anafanya hiki, maana ni nchi ya ahadi yenye kujaa maziwa na asali. Hangoji tu muujiza wa jangwani. Utaona Mungu anaanza kuwapa roho ya kumiliki baraka na kutawala. Wanakuwa na vitu ambavyo vinajaa na kusukwasukwa. Wakija kanisani, hawa waliokuwa wanatoaga shilingi 500, wanatoa shilingi 100, wanatoa shilingi 200. Hawa wale unaona wanashika noti ya 10,000, noti ya 20,000, noti ya 50,000, noti ya 100,000. Ukifungulia tu mlango wa ushuhuda namna hii, unaanza kushika. Unajua wakishuhudia, unaambia pastor, wewe unanijua, niliokokea sebuleni kwako baba. Si unanijua wewe na mama askofu na mama mchungaji. Mungu amenifanyia muujiza. Akieleza tu, wewe mwenyewe pastor unatoa machozi. Unaanza kumwambia hivi, Mungu kumbe nimefika hapa. Mungu nimefika hapa. Unalia tu. Kama hujalia hapo umejikaza kwa sababu ya watoto wako. Ukienda nyumbani unaona unaanguka kifudifudi. Unamwambia Mungu ni wewe. Na Mungu anakuambia mwanangu, sasa nakuja kukubariki, nakuja kukuburudisha, nakuja kukupongeza. Kanisa kama hilo hutaona mauti. Watakufa kwa wakati ambao Mungu anataka. Na mtu yeyote akitaka kutwaliwa ndani ya hilo kanisa, utaona Mungu analeta macho ya rohoni. Watu wanataarifiwa, hata familia inajua likitokea. Hata akija kutwaliwa, kuna ishara nyingi zimefanyika na watu wanasema kwa kweli tusimlaumu Mungu. Mungu aliandaa chombo chake akichukue. Sema amina kama unanielewa. Lakini vinginevyo hujavuka huko. Na utajuaje? Ndio maana Yoshua ndio alipewa kazi ya kufanyaje? Ya kwenda kugawa urithi na kumiliki watawale. Mpaka leo makabila 12 Israeli wamegawiwa maeneo yao. Unafikishwa kwenye anointing ambayo unawapa watu urithi wao. Na Mungu anawaambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakuwa pamoja na wewe Yoshua. Wewe ndio utakao kwenda kuwamilikisha. Si usome kitabu cha Yoshua uone sura ya kwanza, ndipo utatofautisha kutoka mbona hajasema kutoka kwenye kitabu cha Musa huko mwanzo, kitabu cha Kutoka. Yoshua, tumalizie hapo. Sijui kama umenielewa watu. Kuna kitu unaelewa? Ninaomba utakwenda leo kiwango kingine. Na ishara ya anga limefunguliwa. Utaona watu wamejaa furaha. Watakuwa tu na furaha. Fahamu zao zitafunguliwa, watagundua vitu vingi Singida. Wawe wameokoka hawajaokoka, watagundua vitu vingi, fursa nyingi, na watafanya kwa furaha. Roho Mtakatifu ameatamia anga. Hey. Hey, hey. Nimekuambia kitabu gani ndugu zangu? Yoshua. Yoshua sura ya kwanza. Tuangalie hapa. Tafuta lile neno ambalo nasema utawamilikisha. Tumefika? Angalia tena, sema hivi. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa kusema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali mtakapokanyaga nyayo zenu miguu yenu nimewapa ninyi, kama alivyomwapia Musa. Hili ni jambo la kumiliki au sio la kumiliki? Asema nimewapa ninyi.
Na kuna mahali ambayo anaeleza wasomaji wa Biblia, anasema wewe ndio utakayewamilikisha. Ukipata hata hilo neno ni zuri sana. Mstari wa 6. Anzia wa 5. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Angalia hii anointing ya tofauti sana. Siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala kukuacha. Angalia Mungu anavyofanyaga agano na mtu. Mungu anakutokea anasema na wewe. Alafu dunia huku inapiga kelele. Wo, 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 wo. Sikiliza Mungu anachosema, my friend. Mstari wa 6. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha. Oh, mpe Yesu makofi kabisa. Uwe hodari na moyo wa nini? Ushujaa. Maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao, sio babu zao, baba zao, ya kwamba nitawapa. Ni wewe utakayewarithisha. Ninaomba wachungaji mfike katika kiwango hicho. Watu wamepita jangwani huku wana anointi ya maongozi, lakini wanatamani kufikia baraka, hawajui wafikie wapi. Unajua matokeo yake nini? Shetani amekuja kuwakandamiza, akakandamiza na shirika, na kanisa, wanabaki wakitoka, hasa makanisa ya kiroho. Akifika kwenye watu wengine anajieleza, sisi hatuna hii ndugu yangu, kama naweza jamani, Mungu akutembelea akuguse. Jamani. Wanafuata mpaka watoto wachanga kiroho. Watumishi wapakwa mafuta wanaenda kujieleza, ikiwezekana jamani, mniangalizie nyumba yangu, najua jamani, najua hivi hivi hivi. Mungu anaangalia watu niliowapa sauti yangu, niliowatenga. Leo ukienda kujitetea kwa mtoto mchanga ili upate unachotaka, kesho atasikiliza ujumbe wako? Nakuuliza tu, kesho atasikiliza ujumbe wako? Na mwisho unakopa. Na wakikopa, hata kama anafanya makosa, unatafuta maandiko ya kukwepa. Mungu anasema sasa unaishia jangwani. Mimi nilitaka ufike nchi ya ahadi. Kwa nini unaishia jangwani Bwana? Hivi uliwahi kuniita nikakataa Bwana? Hivi watumishi wa Mungu mnaogopa miili yenu isichakae kwa sababu ya Mungu? Ni nani aliyekaa kwa Mungu akafa Bwana? Mbona hamfanyagi maamuzi ndugu zangu? Mnatakaje? Na bado mna nguvu. Mnaogopaga nini? Mnaogopa hii miili? Mwili ni kama ua tu. Unaogopa nini? Si ukae. Kaa siku 3, hajasema kunywa maji, chakula na nini siku 2. Rudi tena, kaa siku 3, usile usinywe, jitenge, msikilize. Alafu basi asije mwambie Bwana Mungu, mbona nafanya sehemu yangu hauji? Nani anisaidie? Kwani mnaridhika watumishi wa Mungu? Mnaridhika kwa sababu ya washirika mlio nao? Unafikisha washirika 30, 40, 50, eti ndio tosha? Ndio unapangilia jembe, unapangilia jembe la kulima, pangilia kanyumba, kagari, unapangilia kashamba. Ndio hivyo Mungu alitaka ufike hapo. Roho ngapi ziko? Tunagombania hapa mjini watakatifu. Makanisa watu wako wangapi Singida hii? Na mkoa wako wako wangapi? Hata kama wangeenda wote makanisa tutawaweza? Wote hawa. Mungu afanye upepo tu waje makanisa, tutawaweza? Si ni wengi sana watabaki. Sasa kwa nini? Kwa nini hatutambui hilo? Kwa nini tunahubiri ujumbe bado tunachanganya namna tu ya ubinadamu? Kwa nini hatuna stop ile ya mwisho kwamba Mungu amesema hivi na mwisho wangu ni hapa? Huo ujumbe mzuri sana, huo sio mzuri sana. Kwa nini unaongeza ongeza? Watu wengi wameishia jangwani. Mungu aliniambia siku ya kwanza kuna watumishi ambao walifungwa kwa sababu hawakutambua jangwa lao, lakini Mungu aliwakusudia kuwainua mioyo yao, huduma zao, maana aliwaamini watamwakilisha. Aliwaamini watamwakilisha Mungu. Mnajitetea kwa watoto. Ukiona mtu ana nafasi unaenda kujitetea, unajipigia pigia vifua kwako. Na wewe umeitwa. Kwani usifanye maamuzi?
Bwana, mimi nilifanya maamuzi. Nikasema kama nikufa sinife, si bora nife kwenye mikono ya Mungu. Hata nikiishi miaka 100 sitakuja kufa. Siku itakuwa kama ya leo, jua limewaka ama mvua, nitaondoka. Na watu watasikitika, watakaa mwezi mmoja, imeisha. Mimi nachoangalia nimeenda mbinguni au la. Kwa hiyo hata nikipewa miaka 120, 200, Mungu akanihusha kama mtu wa kale, siku moja tu nitapita. Sasa nitamwakilishaje Mungu aliyeniita? Fanya decision. Ione dunia hii si nafasi yako. Mungu akija ndio dunia itakuwa nafasi. Ndugu zangu, soma hata kwenye Biblia. Ngoja nikwambie hivi. Nikwambie hivi. Sumbe ni mtu anajifunuaga sana. Kama utaelewa itakusaidia. Ukinipuuza nimemaliza. Kwa nini Mungu alimuita Ibrahim? Akampeleka ile nchi wakati huo ni mapori na imejaa watu wasiomtaka Mungu. Alafu Mungu anamwambia nitakupa na kizazi chako hapa, lakini nitaupeleka utumwani kwanza. Kwa nini utumwani kwanza? Na angalia, na mwana mtumishi wa Mungu akatoa sadaka kwa Mungu aliyesema naye. Maana aliona ishara ya giza, akaambia ndio itakuwa ishara ya kupelekwa utumwani miaka 400. Angalia Mungu alivyo hana hasara. Vizazi vilimpita vingapi huko? Na ni Wayahudi. Mpaka mmoja anakuja kukutana na Mungu anaitwa Yakobo, akabadilishiwa jina. Mpaka leo hilo jina limebariki hiyo nchi, naitwa Israeli. Wewe Mungu atakubadilishaje jina kama hujafanya maamuzi? Na kama ndugu zangu hawajafanya maamuzi, followers wetu ambao wanatufuata hapa nyuma, hutaona wanafanya maamuzi. Hawataona wanabadilika. Watoto wanafananaga na baba yao. Kama baba alivyo, watoto watakuwa hivyo. Wala hata usitafute. Si uangalie. Roho ya maongozi ilienda kwa Daudi. Daudi ni mtu aupendezaye moyo wake, lakini hakuwa na agano la baraka. Mtoto wake anakuja kupewa agano la baraka. Si unasikia hata ndoto zake za Suleimani? Na Mungu akampa kipimo, aomba nikupe, maana umeteuliwa. Angalia alichokuwa naomba. Angalia na sisi tunachoombaga. Hauombi juu ya makusudi ya Mungu aliyekuitia, unaomba juu ya baraka ya una tofauti gani na dunia? Mungu anataka ujue alichokuitia. Hicho kikisimamia ndicho baraka zitakuja. Sijui kama nimesema hapo umenielewa. Umenielewa watumishi wa Mungu? Mimi sing'ang'ani na baraka. Washirika wangu wataomba baraka. Wagonjwa wataomba Mungu nisaidie na mimi niguswe nibarikiwe. Ba, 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 ba. Wewe ili wabarikiwe, agano lako Mungu anasema nini? Na wanaomba baraka. Mimi naomba. Ngoja niseme hivi. Wakati wa mwanzo Mungu alikuwa ananifundisha. Alinigusa sana alipoanza kutaka kunibariki. Kila nikipata pesa ikafika bilioni 1, milioni 2, milioni 3, anipa kazi. Kanisa hilo hapo kapaue. Nilienda Mbeya kule Kyela. Kanisa limejengwa kubwa kama hili. Alafu wamemaliza kujenga kabisa. Alafu wameweka kiturubai hivi, ndio anafanya seminar hapo. Watu wako kama 30 ndio washirika. Nafanya seminar, nimetoka Arusha, niko hapo. Dakika ya mwisho Mungu akaniambia, unaona hii usiku? Naambia unaona hiyo? Hao watu wamefanya kazi yangu mpaka hapo. Nami nimefurahi. Utafanya nini wewe kwa ajili ya kazi yangu? Nikamwambia Mungu, mimi nakuangalia wewe. Akasema basi nenda kapaue hiyo jengo. Nilipoamka roho ikaanza kukataa. Vipimo ni vigumu. Unaweza ukapoteza sauti ya Mungu. Mwisho akasema hata Mungu ni wa rehema. Saa hiyo benki nina milioni 2,700,000.
Nimedunduliza we. Hata mama anaambia baba kuna kitu hiki nitaka kununua. Nikamwambia mama subiri. Kuna kitu nataka tufanye. Mama naye ni mvumilivu asema sawa. Lakini usinipe hela kidogo. Naambia we ngoja. Nikipata 20,000 30 napeleka benki. Nikipata 50 laki napeleka benki. Nyumbani hapa tunakula dagaa, kamchicha na kautumbo kambuzi naweka na si unajua tena watumishi. Ndio hivyo. Chai ya rangi kwa sana. Saa chai ya maziwa ikiwepo mgeni ametokezea. Na chapati siku hizo zitashughulikiwa. Sasa nilipoamka nikamwambia Mungu, lakini labda unibariki tu. Nibariki tu Baba. Nibariki, niko tayari. Niko tayari kwa jina la Yesu, niko tayari. Nikajitia moyo, niko tayari. Nikalala. Kulala, si nimwambia Mungu wewe nibariki nitafanya. Nikaona akaja akaniambia, unaona, akanipeleka benki pale pale nilipoweka hela. Nikaona natoa hela, akaniambia nenda katoe hela. Nikamwambia na wewe Bwana, taratibu gani sasa huu? Huu taratibu gani? Lugha yote nimeelewa sasa hii. Sasa nitamwambiaje mke wangu? Nimeelewa kila kitu. Sasa nikaja nahubiri hapo. Jamani, kumtumikia Mungu. Mungu ananiambia nenda fundisha juu ya kumshukuru Mungu kwa kazi walioifanya mpaka hapo. Kwa hiyo nikawafundisha watu, nikamwambia sasa omba. Wakati naomba Mungu anambia wewe acha kuomba. Wewe waambie wewe ndio utapaua hapa. Nikamwambia kwani si taratibu Mungu? Nikiwaambia sasa si watashika maneno yangu, si nitafanya polepole. Nikaendelea haleluya, harabasha kabasha. Mungu anambia acha kuomba, waambie. Mwambie mchungaji na kanisa lielewe. Mungu akisema na wewe mpaka mifupa uwe napata shida. Nikanyamaza. Nikamwambia amen. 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 Watu wakatulia. Nikamwambia jamani, mmefanya kazi nzuri, lakini kuna jambo Mungu amenisemesha. Yaani hapo ni kama amenikamata hapo. Ninaomba tu niseme pastor. Ndio baba. Oh, Mungu ameniambia jamani, mimi nitapaua hapa, mtafuteni mbao na mabati, mimi nitapaua hapa, tatuma hela na familia yangu. Oh, ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo. Wakachukua nani? Hawa mama watumishi nao wakaagi na mitandio hawa. Nilipepetewa. Si unajua watu wa Mbeya tena? Wakafurahi mpaka mwisho na pepetewa bishop, pastor. Ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo, fijo. Naambia sasa wao wanafurahi, moyo wangu umeshughulikiwa kabisa. Yaani raha imeisha. Mwanzo wa injili ya kutengenezwa baraka, ndugu zangu, ni ngumu. Ni rahisi kusema, njoo kwenye vitendo, shughuli. Sasa nikamwambia tafuteni fundi fanya nani hapa, tufunge na ibada, maana hamu imeisha. Hamu imeisha. Wakafunga ibada, wao wananifurahia, wananiambia baba, tukachome nani? Kitimoto. Na kitimoto kiko hapo na ndizi unaonaje hapo? Nikamwambia pastor, wewe fanya unavyoona tu bwana. Nataka nipumzike kidogo. Yeye anataka tu kunibembea bembea hapo, wanaongea, wanafurahi. Roho yangu huko haipo. Jamani hela. Ndugu yangu kikombolewa juu ya hela, baraka zitakuja. Watu wanafikiriaga ni rahisi, sio rahisi. Inamhitaji Mungu tu. Nikamwambia Mungu hii, shetani ananikumbusha, unaona ulivyokuwa unapeleka 50 50, napeleka 30,000, 100, ngapi? Unaona sasa wamekusanya ndio zinachukuliwa. Na mke wako ukimwambia itaeleweka. Shetani itaeleweka. Nikamwambia nitamficha kidogo. Si anazungumza kwenye ufahamu. Biblia sasa mkiangusha ngome, mkiangusha mawazo, si anakuja. Utamwambiaje mke wako ulikuwa unamnyima hela fulani hivi, leo atakusupportije? Nikamwambia nitamficha kidogo. Ananiambia utamficha mpaka lini? Nikamwambia tusisumbuane bwana.
Wakafanya. Lile kanisa liligharimu 2,600,000 kupaua hapo. Nilipomjulisha mke wangu, mke wangu ananiambia kama Mungu amekusemesha fanya. Simple tu. Sasa nikamwambia shetani, umenisukuma usiku kucha, naambia mke wangu atasemaje? Mbona amenitia moyo? Toka hapa. Haleluya. Jamani, nimeeleweka. Huko ilikuwa jangwani, unapimwa. Mpaka ikafika mahali Mungu ananisaidia, basi hakuna shida tena. Siku moja sitakaa nisahau kwa sababu naongea na watumishi. Akatokea mtumishi mmoja Dar es Salaam. Kipindi hata hatufahamiani kabisa vizuri. Nikapashwa na mchungaji wangu mmoja. Akaniambia namfahamu mtumishi fulani. Akasema sijamzoea sana. Akaniambia nikwambie yeye. Walichukuaga fedha benki kwa nia ya kufanya biashara zao. Na biashara yao ilikuwa inaenda vizuri. Sijui Mungu anamwandaa nini, wamepata loss kubwa sana. Yaani wamepata hasara. Kwa hiyo sasa hivi walifikiri watarudisha. Imefika pale mahali nyumba ya mkwe wake inaenda kuuzwa. Na unajua mjini Majembe Action wamepata ridhaa ya mahakama, inaenda kufanyaje? Kupigwa mnada. Sasa huyu mtu sijui itakuwaje. Wakati anaongea nilipolala tu nikasikia Mungu akaniambia, utafanyaje kwa ajili ya jina langu? Ndugu zangu, wakati unapimwa na Mungu, inawezekana ikawa ni mto Yordan, unatengenezewa njia uvuke. Nikamwambia Mungu, mimi niko tayari, nisaidie. Benki nilikuwa kama na milioni 42, milioni 43. Na kesho asubuhi nikamwambia basi, siku saa 10 nikamwambia nipe namba yake. Nafikiri huyo mtu alisukumwa na Mungu. Akanipa namba. Kampigia, anaitika kama mtu ambaye anangojea Mungu, siuchukue roho yangu kuliko aibu hii. Baba mkwe amepooza, yuko ndani. Nyumba inakuja kupigwa mnada. Imagine, na ni mjini Dar es Salaam. Nikamwambia Bwana Mungu amenizungumzia, una deni? Akasema ndio. Shilingi ngapi? Akasema milioni 38 na laki sijui ngapi something. Risiti hiyo nimeitunza mpaka leo. Sasa unayo hela kiasi gani? Akasema sina hata shilingi. Nikamwambia utafanyaje, maana mimi niko tayari kukulipia deni. Ni kama amefufuka, ha? Nikamwambia niko tayari. Kweli Bishop? Nikamwambia ndio. Nimepewa namba na fulani. Na akasema namfahamu. Ni mtumishi wetu. Oh. Nikamwambia, akasema labda niende asubuhi nikawaone hawa Majembe Action yao sijui nani ambao wamepewa mamlaka hayo, maana asubuhi ya leo inaenda kuuzwa nyumba, labda nikawaombe. Kaambia nenda waombe, benki inapofunguliwa asubuhi saa 2:30 naenda kulipa hiyo hela. Kama hawaamini nitaongea na manager wa hiyo branch, alafu wawasiliane hela itumwe. Nikamwambia nitumie, akatuma gharama hizo na akaunti. Nikamwambia nalipa. Nataka niwaambie, akajitahidi mtumishi wa Mungu siku hiyo kuwatafuta. Asubuhi naenda benki, wakawasiliana, nikawahakikishia, na manager naye akawahakikishia, sema ndio anahamisha, anafanya uhamishaji wa hizi fedha. Baadaye tukawatumia risiti ambayo nimeshawapigia. Ndipo nyumba ya watu dakika ya mwisho ikaachiliwa. Kabla hujaanza kubarikiwa, kumiliki na kutawala, ni lazima pitishwe kwenye mto Yordan ambao umejaa maji yake mpaka kingo zake. Na wengi walikataa.
Ni vipimo vigumu. Ni kama Mungu anakutafuta, nimguse na wapi, nimguse na wapi. Baba zetu wengi walikufa na maono yao hayakutimia. Msife na maono Mungu aliyowaitia, naomba yakatimie. Tangu siku ile Mungu akanitokea kama alivyomtokea Abraham, akaniambia hakika nimeapa kwa nafsi yangu nitakubariki, na atakaye kubariki nitambariki, atakaye kulaani nitamlaani. Akaniambia tangu sasa nimefanya agano na wewe. Sauti ile ilitembea mwezi mzima na mimi kama mwangwi wa porini. Sikia mtu akiita halo, sema halo, halo. Sauti ile ilitembea na mimi mwezi mzima kama mwangwi. Na nimeona wale walionitakia mema walifanikiwa, wale walionitakia mabaya waliumizwa. Sijui kwa nini Mungu alifanya hivyo, lakini juzi akaniambia utaongea na watumishi wangu, maana wengi wamevumilia hawakujua, na watakaposikia ukiwafundisha haya ambayo nimekupa kutoka siku hiyo, asema nitawahamisha mahali walipokwama na wapeleka nchi ya ahadi. Watakapofika hiyo nchi nitawatumia kwenye madhabahu, hata watakuwa wanajishangaa, ila wakatae kusifiwa. Watu wakiwasifu wao waanguke chini wanaporudi kwenye nyumba zao, wanishukuru mimi Mungu. Na wanadamu watajua hakika huyu ni Mungu, maana kibinadamu fulani, binti fulani, mtumishi, isingewezekana. Tunawajua mpaka na mabu zao hawa, isingewezekana. Huyu ni Mungu tu. Naona Roho Mtakatifu ananiambia yatosha, anataka ashuke. Roho Mtakatifu anataka ashuke. Kuna watu wengine waliletwa, wamelazwa kwenye magodoro, wametoka mbali. Mungu ameniambia mkono wake ameshaunyoosha, na kwa kuwa ameunyoosha, hao watu hawatakufa, wataishi. Mapito niliyopita, hata ndugu walinikataa, lakini Mungu alinificha ili kunitengeneza. Kibinadamu ni ngumu, ndugu zangu, kibinadamu ni ngumu. Ndio maana Daudi alipewa maongozi, hakupewa roho ya kubarikiwa na kumiliki. Akapigana vita. Mtoto wake Suleiman akapewa roho ya baraka na kumiliki na kutawala. Jesus. Watoto wa Yakobo, baba yake alikuwa na agano na roho ya kubarikiwa na kumiliki na kutawala. Ikatoka kwake ikaja mpaka kwa mtoto wake wa mwisho anaitwa Yusufu. Wote ni Waisraeli, wote ni Wayahudi, lakini hawakupewa hiyo. Ndio maana wanaiona nyota kwa Yusufu. Nikakwambia sio kila mtu anapewa hiyo. Anaweza ukapewa mtu mbele ambaye ukijiunganisha kama Abraham na Lutu ndipo unapata utajiri wako. Yusufu anapewa kati mdogo na wakaka zake ni wakubwa, alafu wanaota nyota iko juu yake, alafu wanaona miganda inawainamia. Baba yake akatafsiri, ina maana mimi na ndugu na kaka zako na wazazi wako tutakuja kukusujudia mwanangu. Kitu gani ulichobebeshwa mwanangu? Mungu anatoaga taarifa ili wakija kukataa mapigo yanafuata.
Wanaokubali. Wamisri wakaiona hiyo nyota, wakasema hapana, nchi yetu ilipigwa sana, kamata huyu mtu mpe cheo. Nchi kastawi kwa sababu alimshika Yusufu. Asikiaye na afahamu. Haijalishi unakaa mtaa gani, nikwambie kuna nguvu ya Mungu inaenda kuachiliwa juu yako, maisha yako yanaenda kubadilika, na baba yako wa kiroho kama wako hapa, utawaona Mungu akifanya saini juu ya maisha yao kwenye huduma zao. Jesus. Jesus. Vuka Jordan. Mefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Mewakilisha wanavuka Jordan wengi zaidi ya 3,000 na kitu. Kutoka sasa mtaona yale yaliyokuwa magumu, mtapita kwa wepesi, kwa sababu mmeifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na watu wanapomtii Mungu kwa wakati, hata sadaka, watu wengi wametoaga sadaka, hawalengi target. Kila sadaka naotoa sangine wavuka Yordani, nawaambia na mkutano, watu wanalenga target, na Mungu anabadilisha historia ya maisha yao. Ndio maana ulimsikia yule bwana kutoka Burundi ambaye yuko Zanzibar, alitoa sadaka ya jengo la Vuka Yordani, tena akaituma tu 30,000. Hakuwa na hela nyingine, kwa kuwa ni saa ya Mungu alioniambia, na kama asingeniambia sisemi. Ndio maana watu walioko nje ambao hata siwafahamu wanabadilishiwa historia yao. Nataka uweke Biblia yako vizuri. Na kama hutajali mtumishi wa Mungu, iwe umekaa au umesimama, vyovyote tu, nataka nimwachilie Mungu hapa. Na usiogope kujiachia kwa Mungu. Usiogope. Kuna uhamisho, transition of spirit, uhamisho wa kiroho. Na utashangaa ilikuwaje, hata mimi sijui. Na watumishi wa Mungu mtashukiwa na nguvu kubwa sana. Na hiyo nguvu kubwa, kuna vitu vingi Mungu anafanya kwenye ulimwengu wa roho kukuhamishia daraja lako. Nilipokwenda Dar es Salaam mwaka 2000, wakati Mungu ananipaka mafuta rasmi kunitawaza rasmi kuwa mtumishi, alifanya ishara. Niliona naambiwa vuka kuta, nilikuwa kuna ukuta mrefu. Nikaambia jamani, nikivuka mpaka kufika huko nitavunjika vunjika. Nikasikia malaika wanaambia vuka, maana Bwana ametuagiza vuka. Ile mara ya pili anasema vuka, mara ya tatu ile sauti tu nikawaangalia hivi, nikaona na paa juu. Upande wa pili naenda kuvuka hivi, kumbe Bwana Yesu alikuwa amesimama hapo na vazi. Nipotua paa, nikaona nimevikwa vazi wa jeupe kama anavyoona kanzu za Wayahudi. Kutoka hapo ndipo Kristo akanitokea akaniambia, kutoka leo nimekutakwaza kuwa mtumishi wangu. Kuna nguvu kubwa ambayo itashuka watumishi wa Mungu saa hii. Na hiyo nguvu inaposhuka inafanya mabadiliko kwenye ulimwengu wa roho. Jordan yako uliyoshindwagwa unakwenda kupita kwa wepesi. Na jambo la pili, utafunguliwa macho hata kama wewe sio mwombaji. Utakuwa unaona katika roho nini kusudi la Mungu ambalo analitaka kwako. Na wengine wataona hata sasa. Ni ajabu kwa kweli, ni ajabu kwa kweli.
Mungu anataka kuhudumu kama alivyohudumu kwenye hekalu la Suleiman wakati ilipokuwa linawekwa wakfu. Lakini ana target zaidi kwa watumishi wake waliomngoja Mungu kwa miaka mingi. Asante Bwana. Baba, nimelisema neno lako na watu wako wamesikia juu ya roho ya maongozi na roho ya kumiliki baraka ambazo zinatoka kwako. Nami naomba wakati huu mbingu zako zifunguke kwa ajili ya kufanya kile ulichokusudia kwa watumishi wako na hata baadhi ya watakatifu walioko hapa ambao unawaandaa katika madaraja tofauti tofauti. Asante kwa kunisikia. Asante kwa kunisikia. Nisikilize. Sikilize. Wachungaji, inua mikono yako. Ninaona uhamisho mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Alafu Mungu ananiambia nawapa kumiliki, nawapa kwenda kurithisha. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes, pokea kwa jina la Yesu. Power Holy Spirit. Power Holy Spirit. Power Holy Ghost. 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 Jesus. Jesus. Ni saa ya watumwa wa Mungu. Ni saa ya wapakwa mafuta wa Mungu. Power Holy Ghost. Pokea kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Ninaona kundi upande huu watu wanahamishiwa kwenye maisha ya umaskini, maisha ya ufukara, maisha ya chini. Holy Ghost. Jesus. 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 Shika huyu. Mshike, usimkwepe, maana ataangukia watu. Jesus. Kila bonde, kila bonde ulilolipita unaondolewa kwenye hilo bonde. Kuna watu walipita kwenye bonde la mauti muda mrefu, unaondolewa kwenye hilo bonde la mauti. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Jesus. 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 Ora mashanda rababusa. Shinda rabaloria basai. Uweza wa Mungu umeshuka hapa. Na ananitangazia nahamisha watu kwenye ulimwengu wao waliozuiliwa. Na kwa watumishi Anawavusha ili kumiliki na kutawala. Unapewa anointing ya kumiliki na kutawala. Ghafla watu watakuona ni mtu wa baraka. Ghafla utaona hata ukiongea na mtu maneno yako yale yanathibitika. Ghafla utakalonena watu wa Mungu wanaenda kufunguliwa. Yoshua anaambiwa wewe ndio utakayewamilikisha watu wa nchi. Roko bashatas. Sola rababash. Shila rabashaya basika. Rababoshanda rababash. Shala karababash. Uweza wa Bwana umeenea mahali hapa, asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Asikiaye na afahamu. Jesus. Jesus.
Naomba mshukuru Mungu, kila mmoja mshukuru Mungu. Shukuru Bwana, shukuru Bwana. Mpe Yesu makofi ya kutosha.